Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa niliyokutana nayo kwenye mahangaiko ya kutafuta utajiri. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Naweza kusema tamaa mbaya. Kama sio tamaa, leo hii nisingepitia majuto ambayo nilipitia. Ni majuto ambayo naweza kusema yalikuwa ya kujitakia. Maana hata wakati akili yangu imeamua kuchukua maamuzi ya kuyasema haya, nilijiuliza mara mbili mbili nini kitatokea. Ninaposema ni tamaa, hapa nazungumzia tamaa ya kuwa na maisha mazuri. Maisha ya kujidai na kuwakoga wengine ambayo watakuwa hawana kile ambacho mimi nitakuwa nimejaliwa. Lakini pia kuwaringishia wale ambao wakati sina kitu walinitia vinywani mwao kwa masimango na kunicheka. Lakini kumbe mtu unatakiwa utafute kwa ajili ya maisha yako na wala sio kuwakoga wengine, anasema Matias. Anaendelea kusimulia kuwa ilikuwa mwaka 2020 nikiwa nimeshasota sana kutafuta maisha. Katika kutafuta pesa ili niishi maisha mazuri, ndipo nilipokutana na mtu mmoja aliyeniingiza kwenye njia nyingine ya namna ya kutafuta pesa. Lakini naweza kusema kisa kilianzia kwa kaka yangu, mtoto wa mama mkubwa, anaitwa James. Kaka James yeye kwa wakati ule alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa madini. Alikuwa akinunua kwenye migodi ya mikoani kule na kuja kuuza kwa wazungu hapa Dar es Salaam. Alikuwa na pesa nyingi sana. Wakati huo mimi maisha yangu yalikuwa ya shida. Naweza nikatumia neno ambalo nitaeleweka vizuri, maisha yangu yalikuwa ya dhiki. Wakati ule nilikuwa sina kazi wala tumaini la kupata chochote kutoka kwenye chanzo chochote zaidi ya kuombaomba kwa ndugu, jamaa na marafiki zangu. Katika kipindi hicho nadiriki kusema ndiyo niligundua kwamba kumbe ni afadhali umuombe pesa mtu baki kuliko nduguyo. Nadiriki kusema hivi kwa sababu ndugu zangu niliokuwa na waomba pesa ndio waliokuwa wakinitangaza kwamba mimi nimeishiwa. Yani mimi sina hali, sijiwezi. Niko hoi, afadhali nirudi kijijini ambako hata wao wanajua hakuna maisha. Na pia kijijini nimfuate nani wakati baba yuko hapa hapa mjini? Basi siku moja kaka James alinitafuta. Nilipata salamu kwa mtu kwamba kaka James ananitafuta. Utafutaji wake pia niliuona ni miongoni mwa udhalilishaji kwa sababu namba yangu ya simu anayo. Kwa nini asinipigie kama kweli alikuwa na shida na mimi? Baada ya salamu hizo mimi niliamua kumtafuta. Nilikwenda nyumbani kwake Oysterbay. Nilimkuta na familia yake. Lakini aliwaondoa wote sebleni ili aongee na mimi. Baada ya maongezi machache kaka James akasema, "Bwana mdogo, mimi nimekutafuta kwa sababu moja kubwa. Na yajua maisha yako yalivyokuwa hayana uhakika wa chochote. Kwa sababu huna kazi wala kibarua, uongo." Aliniambia kwa mtiririko wa maneno hayo. Nilimwambia kaka, huna hata haja ya kuniulizia uongo au ukweli, kwa sababu wewe ni shahidi mkubwa wa maisha yangu. Mara ngapi huwa nakupigia simu kukuomba pesa ya kula licha ya kwamba sijaoa. Kaka James aliposikia maneno yangu haya akaniambia, nimekuita hapa kukwambia kuwa tatizo lako wewe ni moja. Ungekuwa umesomea mambo ya fedha ningekuweka mahali uwe muhasibu. Au ungekuwa unajua udereva ningekupa gari moja uendeshe. Lakini sasa mdogo wangu wewe huna taaluma yoyote kichwani, hilo ni tatizo lako kubwa. Maneno hayo ya kaka James yalishangaza sana. Yalinishangaza kupita kushangaa kwenyewe kunavyokuwa.
Nikamuuliza, hilo ndilo ulilokuwa ukinitafutia kaka James? Akasema ni hilo ndio, au wewe una lingine kwa upande wako? Nakumbuka nilimwangalia kwa muda wa kama nusu dakika hivi bila kumjibu kitu chochote. Kutoka moyoni mwangu nilisema lazima kuna kitu kimesimama au kinataka kujitokeza kati yangu na kaka James, kwa sababu maneno yake hakuna hata sehemu moja yaliyoonyesha kutaka kunisaidia zaidi ya kunisimanga na kunikejeli. Kama aliona kuna fursa ya uhasibu mahali au ana nafasi ya udereva kwenye moja ya magari yake matano, kwa nini asiniite kunipa njia ya kupita badala ya kuniambia tatizo langu ni kukosa taaluma? Nilimwambia kaka James, wewe kufanikiwa kwako isiwe sababu ya kukejeli ambao hawajafanikiwa. Au ungeenda kwenye hoja yako ya msingi kwamba umechoka kuombwa pesa ya kula na mimi. Madini unayouza una taaluma nayo. Nakumbuka kaka James kwa kusikia maneno yangu haya kutoka kwenye kinywa changu, alichanganyikiwa sana. Nilimuona wazi kabisa uso wake umesawazika. Alikunja ndita na kuhema kwa nguvu, akaniambia, naona sasa umekuwa hodari wa majibu bwana mdogo. Unaota mapembe sio? Umesahau mimi ni nani kwako? Nilisimama nikaondoka zangu nikiwa na hasira iliyopitiliza kiwango cha uvumilivu. Huku na yeye akinisemesha, lakini sikugeuka. Nakiri kwamba kama sio kuamua kuondoka lingetokea baya zaidi. Basi nilipanda daladala moja kwa moja hadi nyumbani kwa baba yangu mzazi, ambaye James anamwita baba mdogo. Nikamweleza baba yaliyotokea kwa kaka James tangu kunitumia ujumbe kwa watu kwamba ananitafuta mpaka iliyojiri nilipokwenda nyumbani kwake kumsikiliza. Baba akaniambia, mwanangu Matias, wewe pambana kutafuta pesa kwa njia halali, mtegemee Mungu tu. Utapata hasa hasa kama utafanya kazi kwa bidii na maarifa. Ukiwa mvivu ni kosa kubwa, ukisahau wajibu wako pia ni kosa kubwa. Utajiri wa kaka yako James anahusishwa na imani za kishirikina, ndiyo maana unaomfanya we vile. Watu wanamsema sana, yule anaishi kwa masharti makubwa. We huoni ukifika kwenye lile jumba lake ndani kuna tisha? Watu wanasema kuna chumba kimoja wanaishi ndugu zake aliwachukua misukule. Nilishtuka sana kusikia maelezo ya baba ambayo mimi sijawahi kusikia popote pale wala kupata fununu. Nilijiuliza, ina maana kaka James ni mchawi? Maana mshirikina ni mchawi tu. Kumbe ndiyo maana ni tajiri sana. Na kuhusu kauli ya baba ya kusema kwamba we huoni ukifika nyumbani kwake ndani nyumba inatisha, ni kweli kabisa. Nilishawahi kwenda nyumbani kwake nje nikamkuta mama wa kazi tu. Maana yeye huwa haajiri dada wa kazi, ni mama. Nilikuta kumepoa sana na kunatisha. Hata yule mama nilipomuuliza mbona kunatisha, alisema hata yeye akibaki peke yake huwa anaogopa, ndiyo maana huwa anakaa nje. Nilimuuliza baba, kwani kuna ndugu ambao kaka James aliwaua kwa ushirikina? Akasema yule kaka yake aliyekufa mwaka ule wewe unamaliza sekondari, wanasema ni yeye. Bibi yako wanasema ni yeye. Mwaka jana baba yako mkubwa pia wanasema ni yeye. Mwezi uliopita yule kijana wake pia kuna tetesi kuwa ni yeye. Watu wanasema hao wote amewafungia kwenye hicho chumba pale nyumbani kwake. Kazi yao ni kuziita pesa tu mchana kutwa. Wanaziita kwa mikono tangu kuna kucha hadi jua linazama. Najua baba alijipa ujasiri wa kuniambia siri hiyo kwa sababu yeye ni baba mdogo kwa kumuoa mama mdogo wa James ambaye ni mdogo mama yake mzazi. Angekuwa mtoto wa kaka yake yeye asingethubutu kunipa siri au fununu ile. Basi nakumbuka siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, Anaitwa Moses au Moze. Ndivyo tulivyozoea kumwita. Nilikuwa namsimulia kuhusu mazungumzo yangu na kaka James, jinsi maneno aliyoniambia. Moze alikuwa na ndugu yake anaitwa Juli. Juli naye akaongea kama alivyoongea baba. Aliniambia, Matias, wewe rafiki mkubwa wa Moze, nataka kukupa neno moja muhimu. Pambana kutafuta pesa, hizo dharau zitaisha. Yule ndugu wa Moze akaendelea kuniambia, kutafuta pesa siku hizi lazima upite njia ya mkato Matiasi. Kuna mahali kuna mganga mmoja anatoa utajiri kwa watu. Kama una pesa ya kukufikisha huko, nitamuuliza mtu aliyewahi kwenda ili yanipe maelekezo ya kufika. Moze alikaa kimya wakati napewa ushauri huo, kwa sababu yeye ni mlokole tangu shuleni sekondari aliokoka. Lakini hata bila kuokoka Moze amekaa kiucha Mungu. Hata ukikaa naye mkaongea, neema ya Mungu ilikuwa juu yake tangu kuzaliwa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.